Kwa namna tulivyoona goli la pili kama limeleta shida kwenye kutafsiri offside. Wapo wanasema kama Simba imebebwa kwenye goli la pili. Kwako wewe unasemaje kwenye goli la pili? Ni kweli?
Brother, waliosema unawajua kwanza?
Wapo wengi.
Wapo wengi wamesema.
Wengi waliosema.
Wenye wana sauti kubwa.
Sauti zipo.
Bipo. Kabla sijaiangalia mechi ya Simba, nilikuwa kibanda umiza kuangalia Manchester United dhidi ya Spurs. Wakati mechi inaendelea, Spurs anapata goli la pili kupitia kwa Richarlison, raia wa Brazil.
Ndio.
Anafunga lile goli, yuko peke yake. VAR haikutumika, wala Manchester United hakulalamika, wala refari hakuwa na shida yoyote.
Ndio.
Kwa sababu mpira ule ulipigwa kama cave. Wachezaji wa Manchester United walijishughulisha na ile move. Walifanyaje? Walijishughulisha ama walicheza ile move pasipo kuwini ule mpira. Richarlison akaekesha kichwa tu namna hii. Kamba. Ndicho kilichotokea JKT dhidi ya Simba. Kama neno kama
Ndio.
ile movement aliyoitengeneza Morris Abraham. Dogo huyo dogo tutamzungumza kidogo. Ile movement aliyoitengeneza Morris, kama mabeki wa JKT wasingejishughulisha nayo, ilikuwa ni clear offside.
Wangeipotezea.
Wangeipotezea tu. Ndio maana kwenye mchezo kunaitwa offside trick. Na maana JKT jana walishindwa kucheza offside trick. Pasi ya rula inapigwa na Morris. Beki wa kwanza alikuja kaeka mguu namna hii. Lengo lake alikuwa ni kuzuia, bahati mbaya mguu ukawa ni chujio. Sio, unaona vizuri?
Ndio.
Lakini kamwangalia beki mwingine ametoka pembeni kuja kugombana na beki mwenzake. Lengo lao ni nini? Lengo lilikuwa ni kuja kuutetea ule mpira. Unasemaje offside?
Watu wamesema.
Unasemaje sio goli? Kwangu mimi, kwa namna ninavyofuatilia mpira, ninavyofahamu mpira, jana ilikuwa ni clear offside, yani clear goal, goli la pili.
Ndio. Ilikuwa sio offside.
Sio offside, clear goal, goli la pili.
Kwa hiyo Dosso anasema lile goli la haki.
Clear, sio haki, clear.
Bwana
Unajua haki inatumika mahakamani.
Okay.
Clear.
Lakini pia kuna sheria za mpira ndo haki yenyewe.
Nimesema hivi, kuna sheria za mahakama ambazo ndo wanatumia neno haki. Lakini kwenye mpira sisi tunatumia clear.
Clear, okay.
Sio haki.
Kwa ile ni goli clear kabisa.
Clear goal. Hapakuwa na offside yoyote. Na asisubutu mtu yoyote kumlaumu mwamuzi kwenye ile mechi ya jana.
Okay.
Alijitahidi kadri ya uwezo wake kuuchezesha ule mchezo.
Okay, japo mchezo ulikuwa vuta ni kuvuta.
Mchezo ulikuwa ni tafu. Na ndio maana mwalimu kuna baadhi ya faulu ndogo ndogo tunasema simple foul anaamua kuzitendea haki, kuzipeta. Kwa unaposema kwamba ile ilikuwa ni offside, wewe una VAR yako. Lakini usitumie tu macho yako kusema ile ilikuwa ni offside. Usitumie utashi wako kusema ile ni offside.
Ndio.
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, ile ni clear goal.
Ndio.
Clear goal.
Clear goal.
Na hapa umpongeze sana Morris.
Kabisa.
Pongeze sana.
Anakuambia ni yule akiingia ndo producer wao.
Mara kwa mara nakwambia inapocheza Simba, mimi natumia muda mrefu sana kumwangalia Morris Abraham, wenyewe anamuita.
Ndio.
Na leo tena nakwambia Morris hakustahili kucheza Tanzania.
Morris
Hastahili kucheza Simba Sports Club.
No. Uwezo wake ni mkubwa kuliko timu.
Vibaya mno. Ile leo nakwambia. Ndio maana nakwambia kila siku kwenye maisha omba bahati. Morris amekosa bahati ya kucheza Spain. Morris amekosa bahati ya kucheza Uingereza, Italy, France. Lakini kucheza Morris kwenye ligi yetu ya Tanzania ni Mungu kutuletea bahati.
Ndio.
Hakustahili.
Watu kwa Muona anaimbwa tu, anajua.
Hakustahili. Mara kwa mara na mimi nakwambia, na hili leo lichukue very exclusive kabisa. Ukimwondoa Ahmad Diallo wa Manchester United. Umecheka kidogo.
Ukimuondoa
Diallo wa Manchester United, raia wa Ivory Coast. Afrika nzima kuna winga mwenye kudribble mpira kifasaha, mwenye kutengeneza pasi kifasaha. Nimesema winga, leo neno winga. Sio ukasema vipi kuhusu Dumbia, a. Vipi kuhusu Pacome, a.
Ah, umejiwahi mwenyewe huko. Wewe ndio umesema.
Anakujua.
Sio mimi, najua kuna raia watakuja.
Nakujua. Kwa hiyo ukimuondoa Ahmad Diallo wa Manchester United ambaye ni raia wa Ivory Coast, hakuna winga pure. Winga pure Afrika kama Morris Abraham.
Uwezo wake ni mkubwa No.
mno. Mno.
Jana kaonyesha utofauti.
Kama Morris Abraham angelikuwa na rangi nyeupe, mimi leo ningekwambia ni Rafi nani Yamal part 2.
Simba amempata Yamal.
Part 2. Kwa sababu muangalie vizuri, anakimbia pembeni, anazama kati, alafu anapiga penetration pass. Sisi tumecheza mpira.
Ndio. Bwana soka ndo tunaelewa.
Kwa hiyo mtu mbona anampamba, sio kama anampamba. Tafuta winga wako afu mfananishe na Morris.
Watafute winga wao wamfananishe.
Winga wao watafute. Sio winga wako, watafute winga wao.
Watafute winga wao au sio?
Alafu aseme huyu ni sawa na Morris.
Ah, yaani watafute afu waseme huyu ni sawa.
Huyu.
Ni sawa na Morris.
Nakupa homework, watafute. Nawaambie Dosa, nawaambie nitafuteni winga wenu mumfananishe na Morris.
Ah, au sio?
Mbona simsifii Kibu? Mbona simsifii Kibu?
Kwa nini?
Kwa sababu kwangu mimi anivutii.
Naona John Charles ule kama nafasi hivi inaanza kupelea ndani ya Simba pale. John Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua. Mwalimu wa Simba kila siku mimi namwambia, siku moja riski maisha yako. Tafuta holding midfield wako. Si wapo kina Kagoma, wapo kina Kante, alafu Nabi Kamara kacheze juu. Si tushazoea mpira ni burudani.
Ndio.
Si hatujazoea mpira kwamba lazima utumie manguvu. Jean Charles Ahoua mi ni mpenzi wake. Mimi ni mpenzi wake na bado naamini last season alistahili kuwa MVP wa ligi yetu. Lakini uwepo wa Nabi Kamara, kwa nini unamtumia tena Jean Charles Ahoua? Uwepo wa Nabi Kamara, kwa nini unamwambia Nabi Kamara kacheze holding midfield namba 10 unamwachia mwingine? Mimi bado sijaridhishwa na kiwango moja kwa moja cha Neo Maema. Bado. Shauku yangu na ikitokea lineup ya Simba imetoka alafu mwalimu kampeleka juu Nabi Kamara, nipigie simu. Hata kama nina kazi nitaacha.
Unataka umshuhudie Ikiwa yuko juu kule.
akiwa yuko juu.
Lakini nafasi zake ni za huko nyuma namba 6.
Hapana. Mwalimu anamkosea. Huwezi Nabi Kamara kumlazimisha kucheza namba 3.
Ndio.
Huwezi Nabi Kamara kumlazimisha kucheza namba 6. Kagoma si yupo. Kante si yupo. Mzamiru Yassin si yupo. Chukua hawa.
Wazi.
Tunataka burudani. Tuka tuone pasi pa. Mtu karuka akipiga signal. Bipo. Utakuja kunishukuru siku moja.
Unataka kuona yale makeki ya football ya mbele ya mie Simba sasa.
Ushawahi kuiona Simba ilikuwa pembeni kuna Josi Miquissone, katikati eneo la namba 10 kuna Clatous Chota Chama, alafu chini kidogo kuna Rally Bwalya. Ushawahi kuona Simba ile?
Kama kuna Peter Banda ilikuwa kidogo.
Ushawahi kuona? Achana kina Peter Banda na kutafutia wachezaji ambao wana uwezo wakapit Kucompete na Nabi Kamara, Ronald Bwalya.
Yaani haonekani lakini uwezo wake
Hivi jana anacheza namba 6, lakini angalia anavyohamisha uwanja. Si unasema destination passes zile. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kipimo.
Hatari sana.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Long distance pass.
Hatari. Anavusha namna kama anatoa pesa pa pa. Sasa mtu yule ukija kumweka namba 10.
Inakuwa balaa.
Hivyo Simba shapata penalty tangu ligi imeanza.
Simba penalty.
Hawawezi kupata penalty kutokana na hakuna mtengenezaji mzuri. Mwalimu anachelewa kumwanzisha Morris. Mwalimu anampa nani eneo la chini
Kama
Kamara. Tulikuwa tunazoea mchezaji kama nani huyu nani alokosa goli la wazi jana nani?
Mutale.
Mwingine yule ambaye msimu uliopita tulimuimba sana.
Na Desemukwa.
Mpanzu.
Mpanzu.
Mpanzu amepoteza mvuto. Mpanzu yule na Mpanzu huyu tofauti. Mpanzu ambaye wana Simba walikuwa wanamtarajia sio huyu.
Ndio.
Unamwekaje nje? Morris.
Jana Morris kaonyesha kitu kikubwa sana.
Game changer jana. Kacheza dakika chache katengeza goli mbili.
Ndio.
Asisi nani man of the match kina kupewa nangu eti. Ovyo kabisa.
Bora hata wangempata golikipa JKT.
Kama wameshindwa kubalance hivyo, wangempa goalkeeper. Lakini jana alistahili kuwa ni man of the match Morris Abraham kwangu mimi. Ila kwa kuwa wamempa wanayemtaka, wanayemjua, sawa. Lakini binafsi mpaka leo ukiniuliza mechi ya jana ungekuwa wewe, nani unastahili kumpa man of the match bila kuuliza maswali? Morris Abraham.
Unafikiri kwa nini jana kocha anakwambia baada ya mfumo kukataa dakika 45 kama na dakika 50 na kitu hivi, akaamua kufanya mabadiliko ya haraka na mafanikio yake akayaona, na akasema wamecheza mchezo ambao jana ndo nawafundisha mazoezini. Unaweza ukasemaje kwa meneja wa Simba kwa namna alivyobadilisha mchezo kipindi cha dakika ya 67 hivi, 50 hivi walivyoingia zile sabu?
Yaani kwa kifupi, Simba haiwezi ikashinda CAF Champions League kikosi kile cha dakika 45 za mwanzo. Simba hawawezi kwenda kushinda dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya TRA. Bado kuna watu wengine wanaitwa mashujaa kwa kikosi kile cha mwanzo. Hakuna klainishi playmaker hakuna.
Ndio.
Mwalimu kumweka Morris nje, kumpa dakika chache Morris Abraham ni kuriski barua chake. Ili utakuja kuniambia.
Au mpaka watu wamuimbe sasa kama chama.
Wewe utakuja kuniambia ni kuriski kibarua chake. Simba haina njia nyingine yoyote ya kupata ushindi bila kuwepo Morris Abraham.
Ndio.
Ili utakuja kuniambia tena. Kwa hiyo mwalimu ana struggle kipindi cha kwanza kwa sababu mbele kuna Joshua Mutale. Uchezaji wake na uchezaji wa nani wa Mpanzu sawa, wote ni imani zao ni kukimbia. Finishing yao ni mbovu. Utulivu wao ni mdogo. Lakini angalia kuingia kwa Morris Abraham. Mimi nimekaa alivyoingia Morris kwanza nikanyanyuka. Kasema mechi imeisha.
Mechi imeisha.
Mechi imeisha.
Yaani kwamba moja moja au Simba alikuwa lazima aongoze.
Yaani kuisha kwamba kushinda.
Okay.
Dogo anakuja kuimaliza mechi. Mechi inahitaji mtu katili, mtu mwenye kipaji na mtu mwenye kujua mpira. Huwezi kaa unamtegemea Kibu Dennis. Mwambie ariski siku moja.
Mwambie?
Ariski amwambie Kibu ndo game changer.
Itakuwa hatari.
Utakuja kukimbiana mule.
Bwana Dosa, tunamaliza vipi? Ni kuache maana muda unaenda kweli kweli.
Tunacheza dhidi ya KMC leo.
Yanga.
Bingwa mtetezi. Sina kumbukumbu ni lini KMC aliwahi kumfunga Yanga. Na sina kumbukumbu ni lini KMC aliwahi kutoa upinzani dhidi ya Yanga. Bipo baada ya mechi tutakuja kuizungumzia mechi hii. Ila waambie mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi uwanjani.
Basi haina shida.
Asante sana.